Wanaume wa Kiislamu, Qur'ani imewaambia kuoa wanne ruhusa, lakini hawamalizi haya. Ruhusa lakini inafuatiwa na nini? Sasa nao wanasema awamu imekopa sana, lakini imefanya nini? Hawafiki huko.
Tunanyumbulisha.
Na mimi namsaidia Mheshimiwa Rais hapo hapo. Qur'ani imesema kweli bwana, ni ruhusa kweli kuoa wake zaidi ya mmoja, lakini uwe mwadilifu.
Anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla tu'adilu fawahida.
Lakini uwe mwadilifu, na uadilifu na uelezo pale uweze kuwahudumia. Peleka kuku huku, kuku huku, kitenge huku, kitenge huku, si ng'ombe huku, ng'ombe huku, wigi huku, wigi huku, sio huku nanunua benzi, huku nanunua nini Vitz.
Wigi huku, Vitz.
Ndio mama hapa anakwambia hapo.
Kwa hiyo nyinyi sisi mimi mmoja wao.
Kwa hiyo mnaosema nyinyi kwamba jamani kukopa awamu hii imekopa sana, basi mseme kwamba awamu hii imejenga sana.
Kweli kabisa. Tuseme tu wa kweli.
Ndio.
Mkubali bwana?
Tu wa kweli.
Mkubali na wewe Musa?
Kujenga tumejenga.
Nakubali.
Kujenga tumejenga.
Kujenga
Bwana, awamu hii imekopa sana, awamu hii imejenga sana.
tena Kiswahili fasaha chumvi inajenga sana.
Sio yes, inajenga sana.
Nakwambia vipi? Basi tuseme hivi, awamu hii imekopa sana, awamu hii inajenga sana.
Sana.
Ni endelevu hii. Kwa sababu itaendelea kukopa na itaendelea kujenga.
Ndio, na itaendelea kujenga.
Ndio.
Maana huu ni mwendelezo, kazi ifanye nini?
Iendelee.
Iendelee.
Sasa tusitofautishe kwa sababu awamu ya 5 kazi yake ilikuwa ni moja tu.
Moja,
Hapa kazi tu.
Mengine sawa, lakini kujenga tu. Hamna mradi, miradi yote ndani ya miaka
Hapa kazi.
Awamu ya
7 unprecedented. Haijawahi kuonekana wala kufanyika tangia nchi iwepo. Miradi ifanyike ndani ya miaka hii.
Ndio. Ni 7.
Chumvi. Tunaanza picha huu mradi wa SGR chumvi. Trilioni ngapi? 20.
Imagine.
Lile lenyewe trilioni ngapi? 6.
6. Na bado shughuli zinaendelea.
Acha mambo yako wewe.
Tunanyumbulisha.